Kutoka Kenya, nchi yenu inaweza samehewa. Leo kanisa, kitu ikitokea kanisani kidogo, kanisa linawindwa. Kuna mili zimezikwa juzi Kericho, serikali ijaongelea kidogo tu wakanyamaza, wakafunika. Lakini laiti ingekuwa ni kanisa ilikuwa mahali pale, nini chetu tungepitia leo? Wachungaji wangekuwa wanasema nini? Wachungaji pia wakati jambo linatokea wanaungana na serikali za dunia kwenda kushambulia kanisa, na hiyo serikali ya dunia ndio ziliendelea kumshambulia Yesu, wakamuua wakishirikiana na wakuu wa dini. Leo Yesu akitazama Wakristo wenye wako duniani wanasema wameokoka, Yesu analia machozi. Alihubiri kwa kipindi kirefu kwa ajili ya watu wake, wepukaneni na ziwa lile la moto, lakini wanadamu wamekataa. Shetani anamuinua Yesu kwa mnara, anasema kama utaniinamia hii miliki yote ninakupea. Yesu anamshinda. Alipomshinda akamrusha duniani, enda wenye tamaa huko. Leo makampuni mingi zimefunguliwa kwa njia ya shetani. Watu hawamtaki Kristo. Na wakati wanaendelea wanasema ati Mungu amenibariki. Mungu mgani huyu ako hapo? Mungu mgani yule ako hapo wapendwa? Tunza roho yako kuliko chochote unachotunza. Proverbs chapter number 4 verse number 13. Linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Hapo ndipo inatokea chemichemi ya uhai. Tunza sana roho yako. Usikubali roho yako giza liingie. Usikubali roho yako uchafu uingie, dhambi ingie. Tunza roho yako mpendwa. Haujui siku wala saa kujapo Kristo Yesu. Anaponya magonjwa. Chochote ambacho kinakusumbua, kama utakubali kutubu tu na utulie. Hata ukienda kupima pressure utapata una. Kama ni magonjwa yoyote hakuna, amekata yote imetoka. Tunza roho yako kuliko chochote unachotunza hapa duniani.